Ipambane kwa watu kama hawa, ipambane kwa watu kama hawa, ipambane kwa watu kama hawa, sababu huwezi ukatumia labda viungo vya binadamu eti labda ufanye hivi, unaenda kwa mganga anakupa labda ufanikiwe, labda umue mtu fulani usiku saa 1, nenda dukani, mazoea. Unajua yani mazoea fulani wa maisha ya wazazi, na napenda kuwakemea kitu kimoja.
Time nyingine tena tunakutana na tajiri mkali wao, hao wanakuambia bosi mtoto ndani ya viunga vya Gongo la Mboto na Pugu. Anafahamika sana huyu tajiri, tumeshamuona mara kadhaa akiwa na matajiri wenzake ikiwemo wakina Issa Tambuu wa magari, wakina Maulidi Kitenge na kadhalika. Sasa leo tupo katika swala ambalo lina trendi sana mitandaoni kuhusu ubadhirifu wa imani ambao umetokana sana katika wilaya ya Temeke, umetokea sana katika wilaya ya Temeke, watoto kupotea kila kukicha, na wakikuta miili yao basi viungo vyao baadhi vinakuwepo havipo. Leo tuko na tajiri mkali wao. Mkali wao, mambo vipi?
Mambo poa, mimi niko fresh.
Uko poa kabisa? Na leo nimekufumania haraka haraka bwana, tumekukuta upo hoteli, sio uko unaongea biashara gani, nimekutoa haraka haraka, nivumilie tu ndugu yangu. Lakini kikubwa ambacho kilichonileta huu usiku huu ni swala hili la watoto kupotea na kukutwa wamekatwa viungo. Ina maana imani potofu inazidi kupamba moto katika tasnia yetu hii, hususan katika ukanda huo wa Mbagala. Kila ifikapo kipindi cha siasa tunaona kwamba matukio haya yanazidi kuwa ni mengi. Unafikiri kwa nini haya matukio yanajihusisha hivi, na wanawashauri nini ambao watu wanaofanya hivi vitendo kama hivi?
Mimi nakwambia kitu kimoja, unajua imani za kishirikiani, kwa sababu nasema hivi, imani za kipotovu, watu wanapotosha watu, kwa sababu unajua mimi mwenyewe mpaka nimefika hapa sijai kwenda kwa mganga nikasema eti unataka uwe tajiri ufanye hivi au upite uchaguzi ili unataka uwe uchaguzi ili umoe labda albino ufanye hivi. Hamna kitu kama hicho, imani kama hizo hazipo kabisa,
Imani kama hizo hazipo kabisa. Wewe kwa upande wako, tumesikia kipindi hiki cha uchaguzi watu wakiwa wanataka nafasi fulani wanatumia sana huu udhaifu wa watoto kuwadanganya kama pipi.
hamna kabisa. Hata
Mwisho wa siku wanajikuta wanapoteza watoto kwa staili kama hiyo, kwa vizazi vijapo, new generation inakufa mapema.
mimi nasema tu kitu kimoja, wanaifanya mambo kama haya kwa labda wanataka wapate vyeo kwa labda kwa kuua labda viungo fulani au albino. Mimi nasema imani hazipo kabisa, nazikemea kabisa. Naiambia hata serikali ipambane kwa watu kama hawa, sababu huwezi ukatumia labda viungo vya binadamu eti labda ufanye hivi, unaenda kwa mganga anakupa labda ufanikiwe, labda umue mtu fulani, na mambo kama haya ya kishirikina kama haya mimi naonaga yanatokea kabla kipindi cha uchaguzi sana. Nawaambia waganga wanaofanya vitu kama hivyo, sipendi kuwapotosha watu kwa ili upate uchaguzi upite, ili ufanye hivi vitu. Mimi navirudia nasema hapana, vitu kama hivi. Na wanafanya watu kama mbona unaenda kwa mganga mwenyewe, unaenda kwa mganga ili anasema ufanikiwe. Mganga mwenyewe unamkuta hana nyumba na amepanga, anakuambia wewe unataka ufanikiwe, kwani asifanikiwe yeye? Au kama anaweza kukupa hela mpaka umue mtu, kama anaweza kukupa hela akupe hela basi mpaka ufanye hivyo.
Mtaani kwetu tumekuta kuna viongozi, wenyekiti, madiwani, mamea wanatokea katika huku chini, na vitu ambavyo vinavyosemekana sana kwamba hizo nafasi za ugomba za viongozi hizo za chini, mwenyekiti, meya, diwani, wanatumia sana udhaifu huo wa kuwalaghai watu, kuwafanya hivi, tunasikia hivi, walitokea kwenye sherehe hivi, watoto hivi wakawa wanapotea. Kwa nini ili swala serikali wanashindwa kuliangalia? Wewe kwa upande wako una maoni gani?
Bwana, kwa sababu mimi mwanangu siwezi kusema mambo ya serikali sana, sababu mimi mwenyewe sababu sijagombea mwenyekiti wala udiwani wala cheo chochote. Sababu mimi naongelea tu, nakemea tu kusema wanaifanya hivi wasifanye mambo kama haya. Sababu kama wanafanya hivi basi wasifanye. Sababu mwenyewe unavyoniambia, hata wengine, hata kama sio watu wa siasa tu, hata watu wengine tu wanaotaka kwenda kutafuta utajiri labda kwa kumua mtu wafanye hivi, mimi nawaambia tu kuweni na imani. Hakuna mambo kama haya.
Hamna mambo kama haya.
Hamna mambo kama haya.
Matajiri kama nyinyi mnasemekana kwamba pesa zenu zinakuwa za mashaka kidogo. Vipi kwa upande wako?
Mimi sio tajiri. Wanasema mimi tajiri, mimi sio tajiri. Labda watu ndio wanasema, mimi sisemi mimi tajiri. Umewahi kusikia siku moja mimi nimekwambia mimi tajiri au mimi na hela?
Labda wenyewe wanaofanya hivi labda wa matajiri wengine, lakini mimi sijai kufanya hivyo.
Naam, wewe ni kama mlezi au utakuwa una mtoto ba. Sijajua kama una mtoto, ila kama una familia, kitendo kile cha kina mama au kina baba kuwatuma watoto zao usiku kuwachukulia soda au sigara au eiza vocha, hauoni kama kinaleta athari sana katika jamii yetu? Ndio maana vitendo kama hivi haviwezi kuisha.
Hilo kwa kweli na sio vizuri, sababu mtu anamtuma mtoto wake usiku saa 1 nenda dukani, mazoea, unajua yani mazoea fulani wameshajiwekea wazazi, na napenda kuwakemea kitu kimoja wazazi kama hawa. Mida ya usiku kumtuma mtu nenda dukani, hii vitu sio vitu vizuri sana. Na virudia tena kusema, kukemea wazazi, kuweni na uchungu na watoto wenu. Ndio maana mambo mengi mnasababisha serikali, mnailaumu serikali bure. Serikali sio muda wote wanakuwepo na nyie, muda wote wamekaa na nyinyi nyumbani kwenu unapomtuma dukani. Hapana, serikali ipo muda mwingi busy, muda mwingi. Sio mtu anasema serikali haifanyi. Sasa mtoto unamtuma dukani saa 1, serikali iko na wewe? Au utailaumu bure tu? Takiwa umlinde mtoto wako wewe mwenyewe kwanza.
Kwa hiyo kuna muda mwingine polisi wanavyosema hii kesi haifuatiliwi ni kwa sababu ya uzembe ya wazazi au kutokuwa na elimu katika jamii kuhusu masuala kama hii.
Sababu polisi inafuatilia mambo mengi sana, inalinda mambo mengi sana. Sasa polisi lazima ifuatilie kwa kina, taratibu taratibu, sababu huwezi kusema mtu ametekwa pale saa hizi. Sasa unataka umuone sasa hivi mimi amepelekwa sehemu gani? Nani ufanye uchunguzi taratibu mpaka ibainike ni nani kafanya hivi. Lakini serikali haishindwi kitu.
Serikali haishindwi kitu.
Serikali haiwezi kushinda kitu. Wewe kusikia serikali imeshindwa kitu?
Hapana, lakini kwa vitendo kama hivi ni kama viendelevu, afu tumeona kama vinaendelea katika mikoa tofauti tofauti. Tulisikia kule kimeendelea kule mkoani Mara na Mwanza, lakini hivi vitendo vimekuja katika mkoa wa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ni sehemu ambayo inasemekana ina watu wengi sana, na tunajua ni jiji la biashara. Unafikiri serikali wanabidi, unawashauri nini serikali kuchukua hatua za haraka na za awali?
Mimi nasema serikali ichukue hatua kwa watu wanaofanya hivyo. Wanaofanya vitendo kama hivi, ichukue hatua kali sana kwa watu kama hawa.
Naam, na tumeona kuhusu masuala ya wachungaji feki wengi sana wakiwa wanatokea katika jamii yetu. Ongezeko hili la manabii feki kuongezeka nchini kwetu, hususan vijana wadogo sana tunawaona wakiwa wanajiita wachungaji na kwamba wanaanzisha kabisa session zao maalum kwa ajili ya kuwaombea watu, na watu muda mwingine wanahama kanisa hili hili na hili, wanatoa kashifa hii na hii. Tumemuona Gwajima akiwa na makanisa yake sasa hivi kiongozi, tumemuona kwamba sijui alipopotelea, lakini Mwamposa pia tumemuona akiwa anashika hatamu kweli kweli. Tumesikia kina mchungaji Anachi, tumesikia katika Pastor Ndacha. Wewe kwa mtazamo wako unafikiri kwa nini ongezeko hili la wachungaji na manabii feki na mitume wengine wanavyojiita linaongezeka?
Mimi nasema kwa mtazamo wangu, kwa sababu nasema vijana wengi wanama kanisa hili, wanaenda kanisa hili kwa sababu kukosa kwa ajira. Unajua mwingine anashindwa kujishughulisha, anaamua apate hela haraka haraka, maana anamhubiria hapa. Unajua watu anamhubiria mtu, akimaliza kumhubiria anamwambia mchangie hela. Sasa mtu kama mchungaji mwe kuona wapi anamhubiria mtu, akimaliza anamwambia mchangie hela. Lakini mimi nasema kitu kimoja, kama unakuwa mchungaji, kuwa mchungaji kweli. Sio unakuwa mchungaji feki, unapita leo unahubiri hapo unachukua hela, kesho unaenda kanisa leo unahubiri unachukua hela. Kama unakuwa mchungaji, kasimame kuwa mchungaji kweli. Ndio maana maongezeko saizi madini mengi saizi wachungaji wamekuwa wengi mpaka watoto wadogo sehemu nyingi sana Tanzania. Naona sasa wachungaji wanazidi kuongezeka kila kanisa, mpaka mitaani, mitaani mchochoroni kuna kanisa saizi, kanisa kibao.
Naam.
Hazijasajiliwa hata zingine hazijulikani.
Na vijana wengi ndio wanaonekana kuwa wachungaji, mapasta. Unafikiri kwa nini vijana wengi wanaongezeka?
Kwa sababu mimi naamini kuna kitu kimoja, na kwa sababu kitu kimoja nimejiuliza, kwa sababu watu wengi anashindwa kufanya kazi, wanashindwa kufanya kazi, waamua tu wabuni kitu fulani, wanatembea. Sababu nimeenda sehemu nyingi nakuta watu vijana wengi wanahubiri hapa, anakusanya hela, ana kanisa yeye anatembea na kitabu anahubiri, akienda sehemu nyingine anakusanya hela, kesho namkuta amekaa sehemu. Mambo ya nini kaacha. Sasa mbona, ndio maana najiuliza mambo mengi sana. Labda waandishi wa habari mnanisaidiaje kuhusu swala hili? Ama mnalionaje?
Na tumekufuata wewe ili kupata mtazamo wako kuhusu hili swala la ongezeko la hivi. Tunajua kwamba una biashara.
Moja kati ya kitu ambacho tumekiona kwamba vijana elimu inakuwa ndogo sana kwa ajili ya kujiendeleza.
Sasa umesema
Au nafikiri kwa nini pengine?
Elimu sio kujiendeleza. Watoto wengine wauni wako mtaani tu wanaanzisha mambo kama haya.